Wakati tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 ikiwa ni siku maalum kwa ajili ya maandamano ya amani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo yatakuwa yanafanyika katika jiji la Arusha, ambapo yatakuwa yanaongozwa na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye atafanya maandamano kwa siku hiyo mara baada ya kuweza kutoka katika jiji la Mbeya ambapo yalifanyika maandamano ya amani kabisa katika jiji la Mbeya, kitu ambacho kilikuja kuharibu maandamano ama mkutano wa hadhara ni mvua kubwa ambayo ilinyesha katika jiji la Mbeya. Sasa kiongozi wa bodaboda katika jiji la Arusha amezungumza kuhusiana na wao kushinikizwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema masuala ya kuandamana. Wao msimamo wao na hawataandamana na wataweza kufanya kazi ambayo inapaswa kuweza kufanya wao kama abiria ama wao kama bodaboda kuweza kuwasafirisha abiria. Na hapa anazungumza kiongozi wao akiwa anasisitiza madereva bodaboda kutokuandamana kwa sababu hawaoni impact ya kuweza kuandamana wao kama bodaboda, maana toka Chadema wameanza kuandamana mpaka hii leo hatuoni matokeo yoyote yale. Mimi naitwa Ezekia Mteri kutokea Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda Arusha. Nashukuru waandishi wa habari kututembelea ofisi za bodaboda kujua msimamo wetu kuhusiana na masuala ya maandamano yaliyoitishwa na Chadema. Sisi kama bodaboda kwanza kabisa itambulike tunaitwa maafisa usafirishaji na serikali yetu ilishatubatiza au ilitubariki kutupa jina zuri. Na sisi ni wadau wa ulinzi na usalama katika jiji letu la Arusha. Lakini pia ni watu ambao tunapenda kufanya kazi.
You are watching Global TV.
Sasa tumeona viongozi wa Chadema wakiongozwa na Lema wakipita kwenye vituo vya bodaboda. Nimeona tangia juzi jana walikuwa wakipita wakihamasisha kwamba bodaboda waandamane. Sasa sisi tuseme tu kwamba hatuna mashaka na serikali yetu.
You are watching Global TV.
Lakini pili, sisi tulikuwa ni watu ambao mwanzo tulikuwa tunasumbuliwa sana. Tumeona tulikuwa tunakamatwa kamatwa sana, lakini fine ilienda kuwa ni 30,000, lakini kupitia rais wetu tumeona fine sasa imekuwa ni 10,000. Lakini tumeona Arusha kupitia uongozi wetu hata askari hawatukamati tena, tunafanya kazi zetu huru. Sasa tunaambiwa tuandamane.
You are watching Global TV.
Sasa tunajiuliza, hatuna elimu kwamba tunaandamana kudai nini? Ni kipi ambacho tungetakiwa tupewe elimu kwanza kwamba ni jambo gani ambalo haliko vizuri, alafu tuambiwe hilo jambo linaweza kukaaje vizuri, kwa sababu naamini kuandamana sio suluhisho la kutatua changamoto tulizo nazo. Nadhani kama kungekuwa na changamoto ingetatuliwa kwa kutumia vikao. Lakini hii biashara kusema tuandamane, maandamano yalikuwepo kipindi cha nyuma. Tuliona watu walikuwa wanaandamana, wanafunzi hawaendi shule. Tuliona watu walikuwa wanaandamana, watu hawafungui maduka. Tuliona watu wanaandamana, watu hawafanyi kazi zao. Sasa bodaboda imekuwa ndio sehemu ambao baada ya kukosa watu huko wa kuandamana wanakuja kwenye kundi la bodaboda. Lakini sisi tumewaambia vijana wetu kwamba siku hiyo ya maandamano wao wafanye kazi zao ya kujitafutia riziki. Kwa sababu kwanza tunakumbuka Lema alishakuja hapa, bodaboda wakaenda kumpokea, lakini mwisho wa siku alikuja akasema hii ni kazi ya laana.
You are watching Global TV.
Sasa mbona wanakuwa na shida ya kuhitaji maandamano alafu wanakuja kuwatafuta hao hao laana? Sisi tuseme tu kwamba hatuna jambo lolote ambalo serikali yetu tumeona limefanya mbaya, lakini pia hatuna sababu yoyote ya kulazimishwa tuandamane, kwa sababu sisi hela yetu tunaotafuta tunapoamka asubuhi tunatafuta shilingi 1000, 2000 kwa siku, unaweza kupata 20,000, 15,000. Maana yake tunaamini siku hiyo ambao wao wanaandamana, sisi bodaboda ni muda wetu wa kufanya kazi. Sisi tunaamini tufanye kazi kwa sababu serikali yetu imeshaelekeza vijana wafanye kazi, na sisi tunatoa maelekezo au tunatoa wito kwa vijana wote wote wa Arusha mjini ambao wanafanya kazi zao za kuendesha bodaboda na bajaji. Wamepita kule Ngusero wanawaambia vijana wa bajaji kwamba waende kuandamana kwa sababu kule Ngusero ndio ambao kuna bajaji nyingi.
You are watching Global TV.
Lakini wamepita maeneo ya Friends Corner kule wakisema watu waende waandamane. Sisi tunasema mtu ana haki. Ana haki yake kama anaandamana kwa yale alilolijua yeye. Lakini sisi kama uongozi wa bodaboda, mimi katibu wa bodaboda, natoa tamko kwamba tunaye bodaboda 12,000 jiji la Arusha. Hakuna sehemu yoyote ambayo nimesikia vijana wangu wakilalamikia serikali kwamba kuna jambo ambalo haliendi vizuri.
Tumeona kwamba Chadema walienda kuzungumza huko Ikulu, tena wakiwa viongozi wote wa upinzani na watu wa kisiasa walienda kuzungumza kuhusiana na masuala hayo, sijui mambo ya katiba mpya sijui na nini, lakini wakati wanaenda hawakutuaga kwamba wanaenda, na wameenda wamezungumza, wamemaliza, mwisho wanatoka hawajatuambia walichozungumza, wanatuambia tuandamane. Sisi bodaboda si wajinga. Sisi bodaboda sasa hivi tunajitambua, tunaelewa na pia tunaikubali serikali yetu. Hatuwezi kuandamana eti tunapinga masuala ambayo eti serikali labda imefanya nini. Hatuwezi kuandamana. Na hasizani kwamba haki inaweza kupatikana katika swala la kuandamana. Ziko nchi nyingi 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 zinaandamana. Tuliona Kenya waliandamana, lakini hakuna faida yoyote. Chadema waliandamana Dar, wakaandamana Mbeya, wameandamana Mwanza, lakini hatujaona matokeo kwamba walivyoandamana matokeo ni nini. Sasa wanakuja kuandamana Arusha, na wengi wanaohamasishwa waandamane ni vijana. Mimi nadhani viongozi wa kisiasa waje kuwatafutia vijana fursa, waje kuwaweka vijana na kuwaambia kuna fursa gani ili wawasaidie. Sasa ukiacha kumsaidia kijana alafu unakuja umwambie kijana aandamane, sidhani kwamba ndio suluhisho la matatizo yetu. Matatizo yetu ni pale umsaidie kijana apate pikipiki ya mkopo, na tunahitaji mwanasiasa aje awaambie kwamba unawakopesha mtu bajaji ya mkopo. Unatakiwa uje utuambie kuhusiana na 4% za vijana za halmashauri. Unatakiwa muje mtuambie kuna mashamba wapi tukawekeze tulime. Mnatakiwa mje mtuonyeshe fursa mbalimbali. Sasa hakuna mwanasiasa hata siku moja alishakuja akawaita bodaboda. Hao wakina Lema alikuwa mbunge hapa zaidi ya miaka 10, hakuwahi kuita bodaboda hata siku moja kutueleza kwamba namna gani tunaweza kujiinua kiuchumi. Lakini leo wanakuja wanatuambia sisi tukaandamane. Niwaombe viongozi wa Chadema, unapomwambia mtu aandamane unamnyima mkate wake wa siku, kwa sababu ule muda anaoandamana mtu yule anaweza akajipatia 20,000, bodaboda anajiweza akajipatia 10,000 yake akaenda kula na mkewe. Kuandamana ni kupoteza muda, ni kupoteza wakati, lakini pia ni kumtoa mtu katika kutafuta riziki yake na kwenda kufanya maandamano ambayo hayana faida yoyote. Sisi tunaikubali serikali yetu, tunamkubali rais wetu, na sisi kama bodaboda tunatoa tena tamko na tunatoa maelekezo kwa vituo vyote vya bodaboda vilivyoko jiji la Arusha kwamba kusitokee bodaboda yoyote akaondoka na pikipiki yake kwenda kujiingiza kwenye haya maandamano, kwa sababu hayana faida kwetu wala hayana maslahi kwetu, kwa sababu sisi tunachoamini nchi yetu ina amani, na chokochoko za nchi yetu zinaanzeka hivyo hivyo kisiasa. Leo utawaambia watu waandamane, wataruhusiwa, wataenda kuandamana, ni haki yao. Lakini kesho utasema waandamane, kesho kutwa, kesho kutwa, unawahamasisha watu, alafu nchi yetu itaingia kwenye uvurugu ambazo hazina mpango. Nchi yetu ina amani na tutaendelea kusimamia amani ya nchi yetu. Bodaboda ni kweli ni watu wamejiajiri humo. Wamejiajiri kwa sababu nchi yetu haina ajira ya kutosheleza kuajiri watu wengi. Sasa haka ka kitu ambacho serikali tayari ilisharasimisha pikipiki ziingie ili vijana wajiajiri, alafu badala atokee mwanasiasa aje atuambie tena kwamba mnataka mtoke kwenye pikipiki muende sehemu fulani, anatokea mwanasiasa anakuja anasema bodaboda ni laana, kazi ya laana, tena anakuja anasema tena tukaandamane. Sasa sisi hatuwezi kuchanganywa kama zege. Sisi tunajitambua, tutafanya kazi zetu, lakini siku hiyo ya maandamano sisi tutahakikisha tutasimamia vijana wetu wasiende kudanganywa kuandamana, kwa sababu wanapoandamana hakuna majibu sahihi kwamba ukienda kuandamana ukirudi utasaidiwa nini. Uandamane leo utoke sijui Ngulelo, utoke sijui Kimandolu, uende sijui wapi. Watanzania sisi tuna njaa, tunataka tutafute mkate wetu, alafu mtu aende akatuandamanishe huko, alafu mwishowe vyombo vyetu viharibike, alafu hakuna mtu atakayetusaidia. Niwaambieni kwamba waandishi wa habari, nashukuruni na mmekuja ofisi za bodaboda. Maamuzi yetu na sisi maadhimio yetu kama viongozi ni kwamba hatutaki maandamano, hatutaki maandamano, hatutaki maandamano, kwa sababu hayatusaidii chochote, wala hayo maandamano hatatuletea mkate nyumbani kwetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.